Kila mchana na usiku wakazi hapa wanalazimika kutembea hadi kwenye mto huu uliokauka kuteka maji ya kunywa ndani ya kisima hiki ambacho nitakiita cha mauti. Kisa na maana, mchanga huporomoka na kuwafukia waliomo ndani. Wengi wamejeruhiwa hapa.
Ndugu yangu, imetusababisha sana kwa sababu hiyo kisima imekuwa ni hatari. Hiyo kisima imeanza kukauka. Maji ya saa 12 mpaka saa 12 unapata lita 3.
Maji hapa ni chafu, yana chumvi na hayakidhi mahitaji ya wakazi zaidi ya 7,000 wa kijiji cha Lomunyen Akwan, Turkana Mashariki. Hapa ni majonzi tele. Mama pamoja na wanawe watano wote wanajitwika jukumu la kuteka maji. Wanaingia kwa utaratibu ndani ya kisima hiki chenye kina cha futi 15. Wanalazimika kutumia ngazi, ngazi ambayo pia itasaidia anayeteka maji kumpokeza aliye juu yake hadi juu ya kisima. Mbali na kuchota maji ya matumizi, aliye ndani anatarajiwa kuchota maji ya mamia ya mifugo wanaokumbwa na kiu, kazi ambayo pia ni ya kuchosha mno. Wakazi wanalalamika serikali kuu na ya kaunti zimewatenga, kuwabagua na hata kuwasahau kabisa.
Kwa nini sasa hiyo mashine ambayo sasa iko Lodwar haileti hapa paka hapa Lomunyen kwa atuchimbie sisi maji? Hiyo ni kama unatuchukua sisi kama wanyama pori.
Miaka 4 tangu ugatuzi, Wizara ya Maji Turkana imepokea zaidi ya shilingi bilioni 5 kuchimba visima kote, na kulingana na mpango wa CIDP kila wadi inatarajiwa kuwa imechimbiwa zaidi ya visima 6 kufikia sasa. Lakini hilo ingali ndoto kwa wakazi wa Lomunyen Akwan.
Since 1963 until 2013 when we came, little attention was given to this part of the world called Turkana County by past governments. The last 3 financial years, in total, we've done more than 6 or 7 water points per ward.
Hiki ni kisima cha mauti ambacho wakazi wa Lomunyen Akwan huingia kila kuchao kutafuta maji. Hofu ni kwamba kisima hiki huporomoka mara kwa mara na kuacha wengi na majeraha. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka Lomunyen Akwan, kaunti ya Turkana.